Haya mambo, unajua siku zote Ibilisi atakudanganya tatizo liko kule, aliko kule. Anajua kabisa wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Maneno ya Mungu yanaumba na maneno yako yanaumba. Mungu akasema, nini ikatokea? Ikawa. Alafu afanya nini? Yaani na mara nyingi naweza kueleza hii kitu, lakini ngoja tu tuone. Ngoja tu. Hebu twende. Ngoja nikupitie kwa engo nyingine. In case kama kwenye engo ya Abrahamu kuelewa, ngoja nikupitie kwenye engo nyingine. Twende Wagalatia 4 mstari wa 26. 28, sorry. Wagalatia 4:28. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Sawa? Kama nani? Isaka. Wewe ni mtoto wa nini? Kwa sababu sasa hivi wewe ni mzao wa nani? Wa Abraham, kwa sababu ya imani yako kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sawa? Hebu mwambie mwenzio kama ukuelewa ile awamu ya kwanza kwamba nimebarikiwa pamoja na Abrahamu, tambua kwamba mimi ni mzao wa Abrahamu. Kama Isaka alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Twende nikakuonyeshe. Twende Mwanzo 26. Vitu ni vitamu jamani hivi. Mimi sijui wengine mnasomaga nini. Hii ndio sengine unasoma umekaa sebleni alafu watoto wanakufuma yani. Baba unakata viuno sebleni yani. Wanakuuliza baba nini, unasema kwani mnataka nini? Maana kitu kimetumbukia kimeingia kwenye damu, umesahau kama kuna wengine. Wakati ule huwa naweza nikasoma Revelation ikatumbukia nikajikuta nimesimama juu ya kochi, yani niko watu wewe. Alafu mtu akiwa anakuja kukimbilia kuangalia kwenye TV na angalia anakuta TV imezimwa yani. Tena Mwanzo 26. Anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka, sema ambaye ni kama mimi. Sema tena ambaye ni kama mimi. Kwa hiyo anasema Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Sawa? Sawa? Mungu anawaambia kaa ugenini, nitakuwa pamoja nawe na kufanya nini? Na kukubariki. Si ndio? Maana yake ni kwamba wewe kama Isaka, nchi yoyote unayokwenda, Mungu anakuambia kaa kwa uhuru wako, kwa raha zako, niko pamoja nawe, nitafanya nini? Nitakubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Hajasema nchi. Kwa Wachaga wanafahamu, anasema nchi. Nchi zote. Nami nitakifanyia imara kiapo nilichomwapia Abraham baba yako. Kwa hiyo anasema kuna kiapo ambacho alimwapia Abraham ambaye ni nani yako wewe? Sema baba yangu. Kwa sababu ya imani yangu kwa Kristo. Mwambie mwenzio Abrahamu ni baba yangu kwa sababu ya imani yangu kwa Kristo. Kwa hiyo anasema nami nitakifanyia imara kiapo nilichomwapia Abraham baba yako. 4. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako, yani Kristo, mataifa yote watafanya nini? Watajibarikia. Kwa nini? Kwa nini Mungu anaahidi kuwa pamoja na Isaka?
Kumbariki, kummilikisha nchi zote na kumwongeza na kumstawisha. Mstari wa 5. Anasema kwa sababu Abrahamu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo anasema sababu ambayo nakufanyia haya ni kwa sababu ya nani? Abrahamu. Sio kwa sababu ya chochote unachokifanya sasa hivi. Kwa leo hii angekwambia kwa sababu ya Yesu Kristo. Hebu mwambie mwenzio CV yako haingii mezani. Na nikiiangalia haivutii kwa kweli. CV inayoingia mezani ni ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo Isaka akabakia kwenye ile nchi akatii. Si mpendwa, lazima uanze kutengeneza ujasiri, tengeneza boldness kwamba popote unapoenda lazima ufanikiwe. Si, lazima uanze kuwa na hiyo mentality. Sikumbuki, nadhani story ya nani amewahi, sina uhakika lakini nadhani ni hiyo. Nani amewahi kusikia ile kitu inaitwa McDonald ya chakula ya Marekani, kubwa sana, inauza vyakula kubwa kubwa, yani ni kampuni likubwa. Kama nakumbuka vizuri, either ni huyo ama yule aliandika gazeti la Hebu, nisikumbuke. Anaulizwa lini ulianza kuona na kuamini kuwa utakuwa tajiri? Akasema wakati niko ombaomba nimelala kwenye mabenchi, watu wanapita wanatupia hela hivi kama mbwa, ndo nilikuwa naona jinsi nilivyo tajiri, ndo nilikuwa naona jinsi ambavyo nitakuwa na kampuni kubwa inatawala Marekani nzima, inatawala dunia nzima. Nenda mji wowote mkubwa sasa hivi duniani, McDonald ipo. Si mabadiliko yanaanza ndani kwanza, yanaanza kwa kutambua kwanza una nini katika ulimwengu wa roho. Maana kama haujajua huwezi ukahamishia katika ulimwengu wa damu na nyama. Ibilisi anakuletea stori za uongo. Kwa hiyo unachokiona, unaona umaskini, unaona magonjwa, unaona kushindwa, unaona mateso, unaona dhiki, unaona nini. Kwa hiyo ndicho ambacho unazungumza, na ukisema inakuwa, alafu unafanya nini? Unaona. Mwambie mwenzio badilisha ubao wa matangazo. Ndio maana katika hii safari ya mabadiliko kuna watu ambao itabidi uwafungie mlango. Cut them off. Sio kwa sababu unawachukia, ni kwa sababu sasa hivi uko busy. Wakupigia simu unawaimbia kabisa, unawekea wimbo, usinitafute niko busy, usinitafute niko busy. Kwa sababu ukikutana nao ukawaambia hichi hawaelewi, hawaoni, watakukejeli, watakuvunja moyo. You see, wakati sasa hivi umechapika hawakusaidii. Na hata wakikusaidia wanakusaidia na masengenyo. Na wanaridhika sasa hivi. Utakapoamua kuwa serious, unataka kubadilisha hali yako, wataanza kukushambulia. Sio wao, ni ibilisi anajua kwamba umekata kamba. Trust me, najua ninachokizungumza. Kwa hiyo una cut off. Sio kwa sababu unawachukia. Si, na rafiki yangu mmoja wiki yote amekuwa akinitafuta, ana shida kweli kweli. Miaka 10 iliyopita nimekaa naye mimi. Nikamwambia, ndugu, tulikuwa duniani, tulikuwa tuna hela, alafu tukafilisika. Tukawa vya pombe wote, kaa vyura. Mungu ametuokoa sasa hivi. Ndugu, tustiki na hili neno. Akaambia, ngoja nikatafute hela kwanza. Akaambia, ndugu, sikio la kufa alisikii dawa. Haya, endelea. Mimi nikaendelea na njia yangu na yeye akapita na njia yake. Yaani baada ya muda mfupi, haikupita miezi 6, dhoruba aliyopitia kwenye maisha mpaka leo hii. Juzi ananipigia simu anasema nina uchungu, huruma, nina uchungu, hujawahi kuwa na uchungu. 10 years zimeondoka. Sasa ibilisi anakuambia itachukua muda mrefu sana. Ni mwongo. Ukiamua, ngoja najua tutasoma, ngoja nitie watu, baadhi ya watu moyo. Utakapoamua serious kwa dhati kwamba njia ninayoifuata ni njia ya Mungu, Kabla hujafika kwenye udhihirisho wa huo utajiri, hapa katikati Mungu anakupa ahueni. Ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Yeye anachosubiri tu ugeuke, ufanye maamuzi ya dhati kwamba Mungu, nitakuwa serious na hili neno lako, sijui itakavyokuwa, lakini ninachojua kitu kimoja, neno lako ni uhakika, neno lako liliumba, kwa hiyo najua litadhihirika. So mimi naendelea mbele, nasonga mbele. Hapa anaanza kukupa ahueni, utashangaa. Tulipoamuaga mimi na mke wangu kwamba sasa unajua nini? Ni neno. Kuna maamuzi tulifanyaga. Nilisoma Warumi 13:8, una haja ya kwenda. Nisikia mtumishi Kenneth Copeland anahubiri, anasema usiwiwe na mtu kitu chochote, nini, usidaiwe na mtu kitu chochote isipokuwa nini? Upendo. Nikamwambia mke wangu kuanzia leo hamna kukopa. Kumbuka wakati huo tunakopa, tuna upako wa madeni, yani upako. Oh, unajua upako wa madeni? Hoi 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 hoi. Yaani hata ukienda dukani ukiona kitu umekipenda tu unakopa yani. Serious nakwambia. Ogopa, umefika sehemu ambayo ukituma msichana wa kazi dukani aenda na 10,000. Mwenye duka akijua imetoka kwako anaichukua anatia kwenye drawer alafu ampi kitu. Maana ndio fursa pekee ya kupata hela yake. Akikuhurumia sana anachukua ule mchele wa chini uliovunjika vunjika ule wenye mawe ule ndo anakuchotea na kukopesha. Dagaa upewi za juu, unapewa zile za chini ambazo zimeshakuwa vumbi. Anakufyagilia huko chini hivi, anaokota na mavi ya panya ndo naikio unapewa. Kwa hiyo najua ninachokizungumza. Kwa hiyo tulivyofanya maamuzi haikuwa nyepesi. Na tulikosea timing kweli. Maana tumefanya maamuzi alafu nilikuwa nimesahau kucheki huko ndani pakoje. Unajua wanasema hatukope alafu una kipato. Alafu nimesahau kuangalia. Kesho yake asubuhi tunaamka. Uzuri tulikuwa tuna mtoto mmoja tu, ameenda kwa dada yangu, kwa shangazi yake kusalimia. Na msichana wa kazi naye tulivyoamka tu asubuhi akasema sijui mjomba wake ana nini ameenda. Kwa hiyo tumeamka asubuhi na mke wangu tunaangaliana pamekucha vizuri. Naambia asiyefanya mpango wa chai akaenda wapi store? Sukari hamuna. Mkaa hamuna. Kuna nini? Majani ya chai tu. Hamna unga wa ugali, hamna mchele, nothing, majani ya chai tu. Unayafanyia nini? Kwenye umeme imebakia 0.58 luku. Alafu ndo asubuhi mapema, alafu tumbo kali limetumwa. Unasikia krrrr. Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo tumekaa hapo ndani mnajizungusha. Yeye mwenzangu akaanza kufanya usafi. Mimi nimekaa sina cha kufanya. Sasa hapo ndo pazuri. Akipita hivi unamwambia Mungu ni huyu mwanamke uliyenipa. Na yeye akikatiza hivi kuangalia anasema sijawahi kuona mwanaume nuksi kama huyu. Bora ningekuwa nimeolewaga na fulani. Huyu. Puh, sijui hata nitokana naye wapi. Si kila mtu ana mawazo, yani unamwazia mwenzio vibaya yani. Maana mmebana kwa unavumilia uongei. Muda unaenda tup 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 tup. Saa 6 tumbo ndo linashangaa hujawahi kuona. Kwa hiyo unamwangalia mwenzio ili alete breaking news. Si tukakope tu. Ili baadaye useme haikufanya kazi kwa sababu ulinishawishi nikafanya nini? Na yeye naye anakuangalia wewe. Anasubiria useme si tukakope tu. Kwa wote mmepiga kimya kubwa, mnaangalia, yani mnaangalia najua ya kuchunguliana kama mwizi yani. Saa 7, saa 8, na ibilisi anajua kuhubiri. Saa 9, saa 10 anasema leo 11 nasikia kwenye geti ngongo ngongo ngongo. Naenda nafungua, kuna mtoto kakaangu amekuja kusalimia. Hey, baba mdogo shikamoo marhaba, karibu karibu karibu. Kaja hapo sababu tumepiga story. Na amezoea kija ananikuta nakula chai yangu ya rangi yani. Siku hiyo hamna chai ya rangi. Kasoma mchezo haraka haraka yani. Anasema baba mdogo nimetokea huko Tegeta. Kuna kamshiko nimepata kidogo, ngoja nikupulizie mshiko kidogo. Akanipa 20,000. Nikachukua nikakunja kama mwewe, nikakata pap, nikapiga mfukoni tip. Kaambia nashukuru sana. Sasa anaongea, nasema usiondoke. Ananipotezea muda hapa. Ameshaleta mshiko, anafanya nini hapa?
Si aende zake. Naye akasoma mchezo sasa, baba mdogo basi poa, ngoja ni nawahi mahali Ubungo. Amna, nikamsindikiza haraka, hujawahi kuona. Poa poa, nikapiga komea kwenye geti ngwa. Nikarudi, nikamwambia mama, kimeeleweka. Sasa hebu wai chai kidogo mchele kidogo, vyakula na umeme wa 5,000. Tukanunua tukaweka umeme. Tangu siku hiyo nikajua Mungu ni mwaminifu. Unajua kilichofuata baada ya hapo? Hatukukopa tena. Lakini cha ajabu, wale waliokuwa wanadai, mtu anakupigia simu anakuambia vipi safi, anasema sikiliza, unaanza ngapi unajua unaanza kujiami. Anasema bwana hela yako bwana, anasema achana nayo, achana nayo. Huyu anasamea 200,000, huyu anasamea 300,000, anasamea 100,000, sijui deni limefutwa supernatural milioni 2 na 500,000 lilikuwa benki. Yaani kila, yaani unashangaa left right center. Yaani muda mfupi hakuna deni hata moja. Lakini lazima ufanye maamuzi ya kujicommit. Mungu anachotafuta ni akuone uko serious. Tuko sawa? Sasa tuendelee. Imeeleweka? Imesaidia saidia kidogo. Kwa hiyo sikwambii ni nyepesi. Unaweza ukaanza mara ya kwanza ukala ngwara. Usijali. Simama, kunguta vumbi. Anza upya tena. Anza mpaka siku uweze utoboe. Kwa hiyo ni mstari wa 12. Sasa mstari wa 12, kumbuka tunataka tuangalie kwenye ulimwengu wa roho kuna nini. Tuko sawa jamani? Tuko sawa? Manake mwanzo tumeona walio wa imani wamebarikiwa pamoja na Abraham. Sasa tunaangalia kwamba kwa kuwa si ni mzao wa Abraham, chochote ambacho Mungu amefanya na Isaka, manake ndicho ambacho anafanya na sisi. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa sikiliza hii. Nasoma kwenye tafsiri ya neno. Anasema Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo kwa mwaka huo huo akavuna mara 100, kwa sababu Bwana alimbariki. Stop. Wewe umebarikiwa kama Isaka alivyobarikiwa. Kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu ya maisha yake. Anasema katika mwaka ule, tulipiga hesabu hapo, akavuna vipimo 100. Na nilikuwa, jamani, please, baraka ya Mungu nitakuja kuonyesha inafanya kazi kupitia njia mbili. Moja, kusema, au mbili, kujishughulisha na kazi ya mikono. Si ndio? Tukasema kama alipata vipimo 100, ngoja niandike hapa. Nakumbuka siku tusema. Tukasema mwaka wa kwanza, si ndio? Kama alianza na mtaji wa shilingi ngapi? 1,000. Si ndio? Anasema hii 1,000 anaanza nayo Januari, baraka ya Bwana ina uwezo wa kukuza huu mtaji mara mia ngapi? Mara 100. Si ndio? Kiasi kwamba akifika Disemba mwaka ule wa pili, si ndio? Ataanza na mtaji wa shilingi ngapi? 100,000. Tuko sawa? Alafu hiyo 100,000 Mungu ana uwezo wa kuikuza katika hicho kipindi cha miezi 12, huo mtaji wako unazidishwa mara ngapi? Mara 100, si ndio? Tukasema mwaka wa tatu anaanza na shilingi ngapi? Si ndio? 1 2 3 kata, 1 2 3 kata. Kwa hiyo naona mwaka wa tatu anaanza na mtaji wa milioni 10. Tukaona mwaka wa 4 ataanza na mtaji wa shilingi bilioni 1. Sasa wengine wakisikia wanasema lakini lazima uangalie kuna kupata na kukosa. No, no. Mithali 10:22 nasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni. No, mwambie mwenzio hakunaga hasara baraka ikifanya kazi. Mwambie hakuna cha kupata na kukosa, ni kupata tu. Nani ananielewa? Si shida yenu wengine mnakuwa mna haraka. No, no, no. Mimi nakwambia nani hapa ambaye hana uwezo wa kupata shilingi 1,000? Unajua, ngoja nitangulie mbele kidogo. Baraka, wewe umeitwa kuwa baraka tuliona, si ndio? Nitakuonyesha kesho. Sikiliza hii kitu. Nani anamjua jamaa anaitwa Ali Dangote? Ali Dangote. Mtajiri nambari 1 Afrika ambaye amejenga kiwanda kule wapi kule. Dangote miaka hiyo anaanza biashara, anafanya biashara ya unga. Kaingia kwenye ndege na msaidizi wake wanasafiri kwenda ughaibuni Marekani. Kaja Askofu mmoja anaitwa Benson Idahosa. Idahosa anaenda Marekani, lakini amekuja amechelewa, ndege imejaa. Kaongea na watu wa uwanjani pale, wakamwambia haiwezekani. Akasema sikiliza, nipe ruhusa niingie ndani ya ndege, niombe kama kuna watu wanaweza wakatoa nafasi mbili. Akaingia kwenye ndege. Akasema jamani, kwa wale wananifahamu, jina langu naitwa Askofu Benson Idahosa, nakwenda kwenye mkutano wa Injili Marekani. Yaani lazima niende. Kwa hiyo naomba nafasi mbili, watu wawili watakaojitolea waniruhusu mimi niende, wao waahirishe safari. Mule ndani ya ndege kuna walokole kama ninyi. Wakakauka wote. Ali Dangote akasimama na msaidizi akamwambia simama. Akasema man of God, mtu wa Mungu, nafasi hizi hapa. Idahosa akamwambia piga magoti. Akaweka mkono juu. Dangote huyo unamsikia, tuendelee. Usicheze na baraka. Usicheze na baraka hii kitu. Katika watumishi matajiri kuliko wote sasa hivi wanaongoza duniani kwa cash ni David Oyedepo, bishop. Na alienda kwa Idahosa akamwambia bishop, nifanye nini niwe tajiri? Akamwambia no problem, kauze kila kitu alafu lete hela. Baada ya mwezi Oyedepo kaja kwa Idahosa. Anasema bishop, nimekuja. Ehe, unasemaje? Kashasahau. Uliniambia nikauze kila kitu nikuletee hela. Akasema kwa hiyo umeuza? Akasema eh. Akamwambia are you mad? Una wazimu? Akasema si wewe uliniambia, unless kama hukumaanisha. Yuko na begi ya hela, kauza kila kitu. Yaani alichobakiwa nacho Oyedepo ni shati na suruali na hiyo kaptula ndani aliyovaa na mke wake, gauni na hiyo kaptula ndani. Nothing else. Bishop akamwambia weka begi chini, akaweka. Akamwambia kalia. Akakalia. Akaweka mikono juu. Tuendelee. Sasa baraka ya Bwana hiyo. Kwa hiyo haichagui, hata kama ungekuwa unauza mchicha ama hata umekuja na ufunuo wa kuuza mabawa ya nzi, it doesn't matter. Yaani chochote utakachobuni kwa sababu ya baraka ya Bwana kuwa juu ya hiyo biashara lazima kiwe almaarufu. Swala ni kwamba achilia muda, hiyo baraka ya Bwana ifanye kazi. Ndio kitu ambacho tunafundishana. Inaeleweka ama haieleweki? Kwa hiyo Isaka akapanda akavuna vipimo 100 kwa kimoja katika mwaka huo huo, ndani ya huo mwaka. Wengine mkianza biashara mnaanza paniki. Sasa mbona haijawa nyingi? Amesema miezi 12. Kwa hiyo toa room. Wewe muda wote ujue kwamba baraka ya Bwana iko juu ya hii kitu. Nitakufundisha namna ya kutamka na kufyatua kitu kio kinapumua hapo juu hivi. Sisi kama kanisa, I don't care whether ni Assemblies, ni Pentecost, mpenda kote ama mpenda katikati, it doesn't matter. As long as you are a Christian. Tungetambua baraka ya Bwana inavyofanya kazi, tungekuwa tunaongezeka mamia kwa maelfu kila siku. Kwa sababu kazi ya kati ya kitu ambacho baraka ya Bwana inafanya ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuwa taifa, huyu mtu anakuwa makutano, ndo kazi yake. Sasa turudi hapa, tunamalizia. Anasema Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo, kwa mwaka huo huo akavuna mara 100. Kwa sababu Bwana alifanya nini? Alimbariki. 13. Isaka akawa tajiri. Hebu sema Isaka akawa tajiri. Mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Sijui kama unaona kazi ya baraka katika maisha yako. Yaani inakusababisha unakuwa nini? Tajiri. Alafu inaendelea kuongeza mali zako mpaka uwe tajiri sana. Abrahamu alikuwa tajiri kiasi gani? Sana. Isaka naye tajiri kiasi gani? Ukienda kwa Yakobo kiasi gani? Nenda kwa some story ya Yusufu kiasi gani? Alafu ndo hiyo hiyo unayo. Think. Jiulize hii kitu ambayo kila mtu ambaye Mungu alianza naye uhusiano aliwahi kumkabidhi hii kitu. Alafu ikamfanya huyo mtu kuwa hivyo alivyokuwa. Alafu leo hii na wewe imekufikia.
Ngoja nikupitie story kidogo. Kuna mtumishi anaitwa Kenneth Copeland. Nani amewahi kumsikia Marekani? Kenneth Copeland, hii baraka hii. Ha? Akaambiwa anunue eneo, akanunua eneo la, yani la ovyo hujawahi kuona. Yaani ningekwambia kwa huku kwetu ni kama vile yani eneo ambalo hicho kilichopatikana chini hakiwezi kupatikana. Kama aende kule kwetu Uchagani anunue ardhi, kila mtu akamcheka. Maana ilikuwa pori ovyo. Nikupe mfano mzuri, ni kama nini? Katikati ya Daru na Same vile. Unaonaga zile palipo pakavu na ile miti yake ilivyo, ndio kama hivyo eneo kanunua. Kila mtu. Unajua baada ya muda wamekuja wamepima, wamekuta kuna utajiri wa mafuta chini. Ni kati ya visima vinavyoongoza kwa mafuta chini Marekani. Okay, labda inakuwa ngumu kumeza, haina shida. Kuna bwana mwingine anaitwa Creflo Dollar. Creflo Dollar ikatokea katika eneo analokaa, wilaya anayokaa. Maji katika wilaya nzima, maji yote yakawa hayafai kwa matumizi ya binadamu. Wakaanza utafiti. Sehemu pekee wamekuta maji yanafaa ni katika eneo lake. Kwa hiyo serikali imechimba maji pale, kwa hiyo inanunua, inamlipa hela kila siku kwa ajili ya kunyesha wananchi. Bado hamtaki? Na? Imekuwa too much. Sasa mkiambiwa habari ya utajiri tayari mnyewe mnawaza oh, yeah. No. Hii baraka lazima una kitu cha kufanya. It doesn't matter either unakaanga mandazi, unakaanga samaki, unakaanga dagaa, it doesn't matter. Uwe na kitu, lakini muda wote lazima utambue kwenye akili yako, unajua nini? Baraka iko juu ya hii kitu. Baraka ya Bwana inatajirisha. Haijalishi uko kijijini ama uko mjini. It doesn't matter. Hii baraka haijalishi. You see, baraka ilitengenezwa. Ngoja nikwambie kitu. Hii baraka alipewa Adamu kwanza akiwa bustani ya nini? Ya Eden. Lengo ilikuwa ni kwamba ile bustani ya Eden isambae iende dunia nzima. Nje ya bustani ya Eden kulikuwa kuna miiba na michongoma. Maana yake ni kwamba baraka imetengenezwa kwa ajili ya kuhimili, kudhibiti, kutawala, kustawisha, kubadilisha maeneo magumu na mambo magumu. Ndo kazi yake. Yaani baraka usipoiletea matatizo ya kutosha haienjoy. Si ukienda sehemu sijui inajangwa, ina usumbufu wa maji sijui na nini na nini. Si hivi nani nilimuonyesha? Kuna mtu nilimuonyesha. Kuna mzee mmoja Marekani ana shamba lake analiita Sela. Nikuonyesha pasta? Nilimuonyesha pasta hiyo clip. Eneo kame ni majabali matupu, majabali, unajua majabali, majabali matupu. Kaenda kanunua ile eneo majabali. Akasema hamna shida. Baraka ya Bwana iko juu yangu. Akaanza kutwanga kitu. Tamka kitu juu ya ardhi, tamka kitu juu ya ardhi. Akaanza kupanda nyasi. Baada ya miaka miwili kama nakumbuka vizuri, zimefumuka chemchem 11 toka ardhini. Zile chemchem zikaungana, kuna mto unaanzia shambani kwake unaenda town. Sasa hivi mvua inanyesha, pamekuwa ni msitu. Sehemu ambayo ilikuwa ni jangwa la mawe. Hapo vipi? Imekaaje? Kwa usiseme mazingira magumu, unajua huku kwetu, unajua huku kwetu tunapata kusafiri tunaangalia nyuma nini hiyo mbojo, it doesn't matter. Mbojo itageuzwa itakuwa gari. Okay, haina shida. Tuko sawa? Kwa anasema Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Alafu anasema akawa na nini? Na kondoo, ng'ombe na watumishi wengi sana. Kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Kwa hiyo baraka ikija, ikianza kufanya kazi katika maisha yako, inataka uwe tajiri, alafu inaendelea kukuongeza mpaka unakuwa tajiri sana. Alafu hairidhiki mpaka watu wakuonee wivu. Mpaka wakuonee wivu. Nyie mnasemaje? Mnasemaje?
Mmeiona kitu? Okay. Ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo ameenda utumwani huyu jamaa, nchi ya watu, si ndio? Alafu akaanza kuchimba visima. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16. Abimeleki huyu ni mfalme, akamwambia Isaka, utoke kwetu maana una nguvu sana kuliko sisi. Fikiria mpaka mfalme wa nchi amepanika, anasema sisi tunaomba ondoka. Tafadhali, una nguvu kuliko sisi, nenda. Jamaa akaondoka. Ukiendelea kusoma mbele, ameondoka ameenda huko, jamaa amepaniki. Anamfuata na jemedari wake mkuu, jemedari wa mwanajeshi, mkuu wa majeshi. Anasema bwana, tuingie mkataba kwamba utatuvamia. Tuingie agano kwamba utatuvamia. Si hatujakudhuru, tafadhali. Imagine umepata mshiko mpaka rais wa nchi anakuambia naomba ondoka. Can you imagine? Anakuambia naomba ondoka tu yani. Iko too much eh? Sasa ngoja tumalize. Mmepata picha? Ngoja sasa. Ngoja twende mahali. Sasa umeitwa uwe baraka. Umeitwa uwe nini? Hebu turudi Mwanzo 1. Mwanzo 1:20. Nitasoma mstari wa 26 na wa 28. Chap chap. Bwana Yesu asifiwe. Mpo lakini? Nilikuwa nakupa hiyo sana, nataka turudi tena kwenye hii ngoma hapa. Okay. Mwanzo 1:26, Bwana Mungu akamuumba mwanadamu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Si ndio? 28 akambarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale kila kitu. Kwa hiyo baraka ya Bwana imekuja kukusababisha wewe kutiisha na kutawala. Sawa? Ngoja niandike hapa. Baraka ya Abraham ama ya Bwana inaniwezesha kutiisha na kutawala mazingira yangu. Na nanyelewa? Mnanyelewa mnyelewi? Yaani utaenjoy yani. Si majuzi hapa nimeenda kwenye maombi. Kuna nyumba moja iko Dar es Salaam nimeipenda. Kwa hiyo na muda mrefu nilikuwa naambia Bwana, alafu mwenyewe kwanza, yani ukimwangalia hata dalili ya kuuza hana, kwa sababu ana shida, ni tajiri. Na biashara zake nyingi za manyumba. Alafu nikawa nawaza kwamba sasa huyu milioni 300 hivi labda anaweza akakubali milioni 300, lakini unaanzaje, unamuingiaje? Juzi usiku Mungu akazungumza kama wiki moja imepita. Ananiambia atakuuzia na atakuuzia kwa dola 200,000. Dola 200,000 ambayo ni kama milioni 500 na kaushare hivi. Sasa unaona mvotoa macho eh? Mmesikia dola 200,000 milioni 500 mnafanya. Wengine wanasema kimoyomoyo, na wewe ukakubali utaipata wapi? Sio jukumu langu mimi. Kazi yangu mimi ni kufanya nini? Kukubali kisha. Kwa hiyo ukishakubali ukaanza kusema kwamba hii nyumba ni ya kwangu, baraka anaingia kazini. Mithali 10:22 ukisoma ile NIV, New International Version, anasema the blessing of the Lord brings wealth, kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri. Wakati gani? Nikiwa macho, nikiwa nimelala, nikiwa naoga, nikiwa nakula, Nikiwa natembea barabarani, nikiwa kwenye daladala, nikiwa msibani, nikiwa kwenye sherehe, si popote napokuwa, ni baraka iko inapiga mzigo, inaleta masaa msingi. Believe it. Kazi, okay, nisikilize. Kazi yako wewe ni kuamini, kazi ya Mungu ni kutekeleza. Lakini Wakristo wengi wanasemaje? Wanasema Mungu wewe amini alafu mimi nitatekeleza. Ndio maana mnashindwa. Hebu mwambie mwenzio, ndugu, kazi yako wewe ni kuamini na kazi ya Mungu ni kutekeleza. Lakini kwa jinsi ninavyokuona, umemwambia Mungu aamini na ukamwahidi kwamba utatekeleza. Ndio maana mambo yamekwama. Kwa hiyo baraka ya Abrahamu ama baraka ya Bwana inaniwezesha kutiisha na kutawala nini? Mazingira yangu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ukiona mazingira yako magumu, tabasamu. Alafu unageuka unasema Bwana Yesu, Baraka ana shughuli hapa. Mpaka afiksi maneno, lakini haina shida, najua kitaeleweka. Inakuja kuja ama ikuje kuja. Sasa nataka tumalizie vitu vichache. Kwa hiyo baraka inatawala. Sasa kumbuka tuliona baraka, si ndio? Inatenda kazi kupitia. Sasa hapa ndipo napopozi kwanza. Tele mahali. Phew. Twende Mithali 18. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapata kitu? Wangapi wanasema nafanya maamuzi ya kubadilisha style ya maisha, nitakuwa serious kuanzia leo? Hebu mnongoneze mwenzio mwambie achana na msemo wa Katoliki. Najua wamekwambia jisaidie na Mungu atakusaidia. Ukiendelea na mchezo huo watoto wako watajisaidia wamesimama. Unajua zamani wakati nafanya kazi Bonite ndio ilikuwa usemi wetu huo. Unasema bwana usije ukaniharibie kazi. Angalia usije usababishe watoto wako wakajisaidia wamesimama. Unajua maana kujisaidia wamesimama? Haja kubwa hawaendi kwa sababu hamna chakula. Tuendelee. Mithali 18. Hallelujah. Mithali 18:21. Sawa? Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sawa? Sawa? Ya Kiingereza napenda inaweka manjonjo kidogo. Anasema death and life are in the power of the tongue. Si ndio? Kwa hiyo uzima na mauti viko katika nguvu ya ulimi. Hebu mgeukie mwenzio mwambie issue ni hapa. Mwambie ufumbuzi uko hapa. Kwa hiyo anasema uzima na mauti, asemaje? Ngoja nisome. Anasema mauti na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Matunda unakula baada ya kufanya nini? Baada ya kupanda. Sawa? Hebu mwambie mwenzio mauti na uzima. Mwambie tena mauti na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa kinywa chako, kupitia ulimi wako, unaweza ukaachilia mauti ama ukaachilia uzima. Maneno yako yanaweza yakaua ama yakatia uzima. Tuko sawa? Okay, tupige hatua. Sasa tujimuvuzishe ukiwa na hilo kichwani kwamba mauti na uzima katika uwezo wa nini? Wa ulimi ama nguvu ya nini? Twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 30.
Mstari wa 19. Anasema nini? Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Sawa? Sasa unisikilize kidogo haraka haraka. Anaposema mbingu na nchi, lazima ukaangalie alipotamka mbingu na nchi wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, si ndio? Kwa hiyo mbingu na nchi sio tu kwamba inawakilisha anga pamoja na ardhi, lakini inawakilisha na kila kitu kilichoumbwa ambacho kiko kwenye hilo anga na kilicho katika ardhi. Sawa? Sawa? Kwa lugha nyingine anasema naita viumbe vyote na vitu vyote nilivyoviumba viwe mashahidi. Sawa? Kwanza nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na nini? Na laana. Basi chagua nini? Uzima, ili uwe nini? Hai. Kwa hiyo anasema siku zote uzima inaambatana na nini? Na baraka, na mauti inaambatana na nini? Okay. Kama uzima na mauti viko katika nguvu ya ulimi, baraka na laana viko wapi? Kwenye nguvu ya nini? Kwenye nguvu ya nini? Baraka na laana viko kwenye nguvu ya nini? Kwa hiyo baraka inatenda kazi kupitia nini? Maneno. Sawa? Sawa? Baraka inatenda kazi kupitia nini? Na maneno yako yana nguvu ya kufanya nini? Ya kuumba. Kwa hiyo unaumba nini? Sasa nataka nikupeleke mahali. Sasa hapa ndio inapoanza kuwa ngumu, inaanza kukaba. Mwambie mwenzio inaanza kukaba. Twende kwa Yakobo kwanza. Leo nataka tuangalie watoto wa Mariamu wanasema nini. Si ndio? Yakobo 3, tuanze mstari wa 2. Yakobo 3:2 anasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Biblia yako inasema hivyo. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Anasema ukiweza ukazuia ulimi wako usizungumze maneno yasiyofaa, wewe ni mtu mkamilifu. Una uwezo wa kudhibiti mwili wako wote na mazingira yako yote. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa mstari wa 10 anasema katika kinywa kile kile, na anazungumzia watu, hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Yakobo anasema usitamke maneno ya kubariki na maneno ya kulaani kwenye kinywa hicho hicho. Kwa lugha nyingine anasema chagua moja, ama uzungumze baraka ama uzungumze laana. Mwambie mwenzio chagua. Mwambie chagua. Hebu ukimwangalia usoni huwa anatoka maneno gani? Kwa hiyo anasema chagua. Hebu sema nimeagizwa leo hii kuchagua, ama nizungumze baraka ama nizungumze laana. Nikizungumza baraka inakuwa, kisha ninaona. Lakini nikizungumza laana pia inakuwa, kisha ninaona. Na nikiangalia maisha yangu sasa hivi haikuhusu siri yangu. Okay, tuendelee. Tuko sawa? Kwa hiyo Yakobo anasema chagua. Haifai kinywa hicho hicho kutoa baraka na nini. Sasa tuende tukaangalie kaka yake anasemaje. Twende Luka.
Tukamwangalie bro anasemaje. Bro. Luka 6 mstari wa 28. Luka 6:28. Umefika? 1 2 3 soma.
Wabarikieni wale wote,
Mbona umemmunya?
wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi.
Kwa lugha ya Kizunyia anasema bless those who curse you. Wabarikini wale wanao walaani. Si ndio? Wabarikini wale wanao walaani. Kumbuka baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu, si ndio? Na laana ni maneno yanayomsababisha mtu au kitu kushindwa. Sawa? Kwa hiyo Yakobo amesema tuchague, aidha tuzungumze baraka au nini? Laana, kitu tusizungumze vyote. Bwana Yesu anapigia nyundo kwenye msumari, anasema yule anayekulaani mbariki. Sasa naomba nilete wazo. Naomba nilete. Ungeweza ukasema hivi, wabarikini ama bariki yule anayekulaani. Si ndio? Sawa? Pia bariki mazingira yanayokulaani. Kidogo kuna watu wameelewa wachache, ngoja nirudi huku. Amesema bariki wanaokulaani, si ndio? Na mimi naongezea nasema bariki mazingira yanayokulaani. Nasikia amen chache chache, watu hawajaelewa bado. Mmeelewa nini? Siko serious. Naweza nikasema yaani ni shida tu, chakula ni matatizo hamna. Yaani nakwambia mtaani ni makelele ya womi, yani nakueleza ng'ombe nikikamua natoa usaa. Yaani nakwambia migomba imepigwa na barafu yote. Yaani ni shida shida hivi mpaka siku ya kufa. Okay, ngoja nikuelimishe kidogo. Miaka hiyo naona gari imeshakuja. Nimalizie na point afu tuendelea kesho. Nikajikuta niko kwenye mazingira ovyo. Hiyo 2009. Moja ndio nilikwambia tuna madeni pale tumepitiliza. Sawa? Tatizo la pili, tuna mtoto mmoja spana mkononi. Hawezi kwenda shule wiki nzima bila kupigiwa simu muende mkamchukua anaumwa. Tatu, mke wangu anaharibu mimba kama umeme. Kwa hiyo nikaanza kutafuta majibu. Then nikaenda kwenye Kutoka 23, nadhani mstari wa 25 mpaka 26. Anasema ukimtumikia Bwana, na kwa kuwa mimi namwamini Yesu maana yake ndo namtumikia Bwana. Anasema kapu lako litabarikiwa, maji yako yatabarikiwa. Anasema hakutakuwa na magonjwa katikati yenu, hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika. Kwa hiyo nilichofanya nini? Badala ya kutamka maneno ya kuendelea kulaani hali yangu, nikaanza kutamka maneno ya kubariki. Kila ukinipa soda, ukinipa chai, ukinipa chochote, nasema Baba asante, chakula hiki, kinywaji hiki ni uthibitisho kwamba kapu langu la chakula limebarikiwa, maji yangu yamebarikiwa, magonjwa yameondolewa katikati yetu, na kwamba hakuna utasa wala mimba kuharibika. Ndio ulikuwa wimbo wangu. Nilikuwa nafanya nini? Natamka maneno ya nini? Unajua kilichofuatia baada ya muda mfupi kama miezi miwili, mtoto afya ikaimarika. Shuleni kalikuwa kakienda kanapata 60, kanapata 70. Kakaanza kana kusimamishia 100, kana kupangia 100 hapo hivi.
Amen.
Bariki mazingira yanayofanya nini? Yanayokulaani. Mbariki anayekufanya nini? Anayekulaani. Tunaenda sawa? Kilichofuatia Hali ya chakula nayo ikakaa sawa. Na naye ameshasikia nikizungumza hiyo. Tena ni Mungu ndiye alifanya kunishtua. Oya, mna hela, mbona mnakula hivi? Baada ya pale kuna toto nyingine tatu zimekuja. Mpaka tumevuta end break.
Amen.
Sasa nisikilize. Nilichokuwa nafanya nini? Nilikuwa na Bwana Yesu amesema bariki usilani. Kwa hiyo unapozungumza matatizo yako kwa watu, maana yake unaachilia nini? Laana. Na kile unachokisema, si mazingira hayajui kama unahadithia ama unatoa tamko. Imetoka kwenye kinywa chako, anajua ndicho unachotaka. Kwa hiyo inafyatua.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Kama unaona ngumu, kanunue mnaita nini? Sellotape. Bandika kwenye mdomo wako mpaka siku utakapojua kuongea vizuri. Oh, haleluya. Kwa sababu Bwana Yesu ni sikiliza, ni kanuni ya muhimu kweli. Bariki usilaani. Tamka maneno ya kubadilisha. Si usizungumze sawasawa na hali ilivyo, zungumza sawasawa na Mungu anavyoona hiyo hali. Mungu anakuonaje sasa hivi? Wewe umebarikiwa, wewe ni tajiri sana. Wangapi wananielewa?
Amen.
Ndio maana tulitengenezeana ukiri hapa tukapeana. Wengi hamtaki kukiri. Mnaona kama vile wanatupotezea muda. Ukifanya seriously unabadilisha mazingira yako. Mmenielewa? Ama mmenielewa? Zungumza maneno ya kubariki juu ya situation, juu ya mazingira ambayo unaona kabisa yanakukandamiza. Anza kubariki. Biashara yako unaiongelea nini? Maana umeitwa uwe baraka. Kama ambavyo Mungu maneno yake yana uwezo ya kuwezesha ama kulaani, na wewe maneno yako yana nguvu ya kuwezesha ama kushusha. Yaani ukiweza kucheki mdomo wako ukachunga kabla hujatamka. Sio wakati fulani sukari, wakati bado mambo hayajakaa vizuri, sukari ikawa inasumbua sumbua, nikamfundisha mke wangu, nikamuelewesha, akaenda kwenye kapu ambayo alikuwa anawekea sukari, akaweka mkono, akasema katika jina la Yesu Kristo, kapu na kubariki, kuanzia leo hii sukari haitakaa ikauke. Unajua kilichotokea? Kila baada ya siku mbili tatu wanakuja kutusalimia, wanakuja na sukari. Kamuuliza umejifungua lini? Nimeongea haraka sana. Si unajua ukienda kwa mzazi ndio wapeleka sukari, ama mtu aliyefiwa. Hatujafiwa, hamna aliyejifungua humo ndani. Yaani kila mtu anayekuja ni yaani hakumbuki kitu kingine sukari. Sukari, sukari. Mpaka akasahau kununua sukari.
Amen. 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 Amen.
Lakini pia ungeweza ukazungumza maneno ya kigenius. Sukari wala haikai. Hainaga sukari siku zote. Yaani nikinunua mchele haukai. Najua akina mama hamjawahi kusema, wala kule mtandao wanasema. Kwa hiyo ukishasema sukari haikai, ikawa, alafu baada ya muda ukaanza nini? Ukaanza kuona. Mwambie mwenzio nimegundua kachuma ulete ni nani? Mwambie yuko chini ya pua yako. Imeeleweka jamani? Ama haijaeleweka? Kachuma ulete yuko wapi? Chini ya pua yako. Yaani ukiweza ukachunga yaani lazima uanze kuwa serious. Chunga unachokizungumza. Si ndio? Josefu, mnaendeleaje? Wanajua kabisa kuwa na matatizo na kasheshe, unawaambia namshukuru Mungu na uona mkono wake, baraka ya Bwana inatenda kazi kwa niaba yetu. Hali inabadilika. Unafanya nini? Una prophesy, unasema. Ukisema inafanya nini? Inakuwa.
Usikubali kuhadithia matatizo tena. Ya umeshayasema sana, hali ilibadilika? No, sema vile ambavyo unataka hali iwe, kwa sababu maneno yako yana nguvu ya uwezesho. Si ndio? Vipi watoto shule? Oh, namshukuru Mungu, baraka ya Bwana iko juu yao. Mabadiliko yanaonekana, hali inageuka. Kwa kweli wanaendelea vizuri kwa sababu ya baraka ya Bwana katika maisha yao. Wamejaa kibali cha upendeleo. Ni muhimu mno mno. Si kila siku nasema Mungu Bwana ndiye anayefundisha watoto wangu, amani yao imejaa tele. Ni watii, wamekombolewa kutoka katika laana ya Torati, wamebarikiwa, wanastawi na wanapenda kumtumikia Mungu. Ndio wimbo wangu wa kila siku.
Amen.
Every day. Every day. Hayo maneno nimeyatamka mara maelfu na maelfu yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Every day. Mama anaanza kusema, darasani sijui afanye vizuri, naambia usijali, don't worry. Oh, ongea nao, naambia hamna haja. Kwa nini? Mwalimu wao anayewafundisha ambaye ni Bwana anashughulika na kitu.
Amen. Amen.
Na ananielewa. Ndio kiri ambazo tumewapa, lakini hamtaki kuzitumia. Unaona anatupotezea muda hapa. Pastor akija hapa akasema tutaanza na wakili, anasema tuleta liturujia. Liturujia wapi? Kila mara unavyozungumza unarekebisha kesho yako leo. Kesho yako unairekebisha lini? Leo. Sasa nimalizie kwa usemi huu. Wachina wakasema wakati mzuri wa kupanda mti ama kupanda miti ilikuwa ni miaka 20 iliyopita. Wakati mwingine mzuri wa kuanza kupanda miti ni leo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo wakati mzuri wa wewe kuzungumza maneno ya baraka juu ya maisha yako ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita. Wakati mwingine mzuri, fursa nyingine nzuri ni lini? Leo. Simama kwa miguu yako. Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa dakika moja kwa kile ambacho umekisikia. Alafu muombe neema yake ikuwezeshe uanze kufanyia kazi. Twende, 1 2 3, twende. Haleluya. Hebu naomba tuketi dakika moja tu. Samahani, nilisahau kitu. Jana nilisahau na leo nilisahau. Nina wazo na pendekezo. Nilikuwa naomba kama itawezekana. Jumamosi sio siku ya kazi, si ndio? Nilikuwa naomba kama itawezekana tuanze ibada yetu saa 4 asubuhi ili tuende mpaka kwenye saa 8. Tumechelewa sana, saa 9 tu tumemaliza. Kwa sababu nataka hiyo siku special, tusio tunakimbia kimbia. Bwana apite ahudumie kila mtu. Mnasemaje? Wangapi wanapinga? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hiyo tunakubaliana Jumamosi tunaanza ibada saa 4 kamili. Sawa? Ili niweze kuomba na kutamka juu ya kila mtu.
Amen.
Imekaa sawa? Kwa hiyo Jumamosi saa ngapi? Mkumbushe mwenzio.
Sawa? Sasa hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, naomba ukienda kuanzia leo anza kumwomba Mungu. Mwambie naomba Jumamosi unitamkie neno la kunitoa. Hicho tu, wala usiombe kitu kingine. Ukiwa unatembea, unafua, unafanya nini, mkumbushe, mwambie Bwana, Jumamosi naomba unitamkie neno la kunitoa.
Amen.
Sawa? Unahitaji neno moja tu. Yule akida alisema sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Kwa hiyo Bwana, naomba Jumamosi unitamkie neno moja tu. Najua maisha yangu yatabadilika.
Amen.
Nimekaa sawa? Yaani wewe njoo ukitarajia hivyo kwamba neno hili. Si ndio? Na kama mkiomba vizuri, siku anaweza akaniondoa kuna nini? Kutu kwenye macho. Mtaelewa kesho, haina shida. Sawa? Kwa hiyo ni hayo mambo mawili. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo umesema nasi, umetufumbua macho yetu, umetuonyesha kumbe kila tunalolisema linakuwa, na hayo tuliyoyasema ndo haya tuliyoyaona. Tumechagua kubadilisha. Naomba wape watoto wako neema ya kipekee kabisa, kibali cha upendeleo, wabadilishe kuzungumza, waanze kufanya kama Bwana Yesu alivyoagiza, kwamba wabariki badala ya kulaani, wabariki watu ambao wanawaonea, wabariki pia mazingira ambayo yako kinyume nao, badala ya kuendelea kuyalaani waanze kuyabariki ili mageuzi yapate kutokea. Baba, asante kwa maana uko pamoja nao, neema yako iko juu yao, baraka yako iko juu yao, na kwamba baraka yako inawasababisha watembee katika kibali cha upendeleo. Baba, wako ambao wanahitaji kuanza kushangazwa kuanzia leo hii, hasa katika eneo la fedha na uchumi. Baba, nafungulie hicho kibali kwamba leo wanapotoka hapa wataanza kukutana na habari za kushangaza. Leo, kesho, wanapokuja hapa jioni kesho watakuwa ni watu waliojaa tabasamu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Shiriki neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tunakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tunatawala na ustawi. Mwambie mwenzio baraka time, wakati wa kubadilisha usemi.